Mpendwa mtazamaji, ni kukaribishe tena katika somo letu la wiki hii tukiwa katika siku ya Jumanne, NAKUSIHI UNIONYESHE UTUKUFU WAKO. Baada ya kumjua Mungu, sasa tunakuja, Musa anaomba kuoneshwa utukufu wa Mungu. Brother Machibi atupatie ombi.
Tuombe. Mungu wetu, tunashukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Tunaomba tuongoze tunapojifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Dada Gwantwa, NAKUSIHI UNIONYESHE UTUKUFU WAKO. Pata nini katika somo hili?
Nilichopata kwanza ni kitu cha ajabu ambacho Musa anauliza, kwa sababu ameshaonana na Mungu mara ngapi mpaka sasa? Yaani ameshamuona Mungu mara ngapi? Yaani mpaka hapo ana tuseme, yani ana picha kubwa sana kuliko hata wana wa Israeli. Lakini sasa na kwa nini amsihi Mungu amuonyeshe utukufu wake? Tunaona kwamba yani kuna ile kiu bado anayo ya kuzidi kumjua Mungu, kitu ambacho inabidi tuweze kujiuliza sisi wenyewe katika hili somo. Na kitu kingine tumeona kwamba kujua kuuona utukufu wa Mungu, tumeona hata wale watu wengine, ukisoma sura ya nyuma kuna wale Walawi sijui ni makuhani walipanda na Musa mlimani, wenyewe wakafikia mahali fulani wakawa wanasubiri, lakini pamoja na kusogea karibu kiasi hicho bado waliweza kurudi wakafanya mambo yao na bado wakaishia kupata adhabu ya Mungu. Lakini tunaona Musa bado anaendelea kujisogeza karibu. Yaani kuna kitu ambacho tunaendelea kukiona kwa Musa, anajisogeza, yani bado kwamba hapa nilipo bado nataka niendelee kusogea zaidi. Tunaona hiyo kiu ambayo anaendelea kuwa nayo.
Kushuhudia utukufu wa Mungu kunatuvuta kuepukana na dhambi, kunatuvuta kuondoka katika dhambi. Utukufu wa Mungu na kuepukana na dhambi vinaweza kuhusianaje?
Moja kati ya vitu ambavyo vinatufanya tunafanya dhambi pia ni kwa sababu hatujamjua Mungu. Na Mungu anajifunua. Mungu amekuwa akijifunua. Ukisoma hata viumbe vya asili vinamfunua Mungu. Lakini pia Mungu anajifunua leo hata katika neno lake. Sasa Musa anamwambia Mungu kwamba nakusihi unionyeshe utukufu wako, wakati tunatambua Musa alikwisha kuona matendo makuu ya Mungu kama vile kugawanya kwa bahari ya Shamu, kama vile Mungu kutoa maji mahali ambapo hapakuwa na maji kwenye mwamba. Lakini bado Musa ana kiu ya kwamba nataka nione vile ambavyo Mungu anafanana katika utukufu. Sasa matokeo yake ni kwamba Mungu anakuja anamjibu kwa kauli. Lakini tu tunachoweza kukipata katika swali la Musa ni ana kiu ya kuona vile ambavyo Mungu yupo. Na sisi tukiwa na kiu ya dhati ya kuwa kama Mungu, ya kurudisha ule mng'ao unaotoka katika sura ya Mungu, basi tutaweza kubadilishwa na tutaweza kuiacha dhambi. Ni kwa sababu hatutaki kuwa kama Mungu, ndio maana pia bado tunaendelea kuitenda dhambi. Lakini kama tungekuwa na tamanio la dhati la kweli kuwa kama Mungu, kama wimbo mmoja unasema niwe kama Yesu, niwe nao uzuri wa Mwokozi. Kama tungekuwa na tamanio la dhati, Mungu anatoa. Mungu sio mchoyo, Mungu angetupatia
Musa anapoomba kwamba Mungu amuonyeshe utukufu wake, Mungu anasema nitakuonyesha wema wangu.
wema wangu.
Picha ya wema wa Mungu inapoondoka kwenye tafakari yetu ya siku kwa siku, inakuwa ni rahisi sana kwetu kuteleza kuelekea uelekeo wa dhambi. Lakini picha ya wema wa Mungu inapodumu kuwa katika vichwa vyetu siku kwa siku, inakuwa ni mvuto wa pekee unaotuvuta kuepuka dhambi na kuelekea katika utakatifu wake. Ni kama utakatifu unatuongoza katika utakatifu, wema wake unatuongoza katika utakatifu. Kama tungekuwa na tafakari ya matukio ya mwisho kabisa ya Yesu duniani kuanzia Gethsemani kwenda mpaka Kalvari, nadhani ingekuwa ni nadra sana kuingia katika mtego wa dhambi, kwa sababu picha ya wema wa Mungu, kafara yake ilivyokuwa kwetu, inadumu kuwepo mbele yetu daima. Kama tungekuwa na picha ya jinsi ambavyo Mungu ametenda mema katika maisha yetu, tusingekuwa na nafasi ya kutilia mashaka na kukata tamaa katika maisha yetu, kwa sababu ni picha ambayo inadumu katika maisha yetu. Kwa hiyo mtazamaji, nikusihi tu kwamba dumisha picha ya wema wa Mungu katika maisha yako. Tafakari yako iwe ni tafakari juu ya msalaba na kile ambacho Kristo amekifanya, na liwe ombi letu kwamba Mungu nionyeshe utukufu wako kila siku, siku kwa siku, kwa sababu tunapozidi kuutazama utukufu wa Mungu tunabadilishwa kuelekea katika utukufu huo. Neno la mwisho, dada Gwantwa, tunapokwenda kufunga.
Tuendelee kumsihi, yani ni uamuzi ambao tunatakiwa tuendelee kuufanya. Ni uamuzi ambao tunaufanya kila siku, maana kwa wakati huu unajua kuna mambo mengi yanaweza kutuvuta tukasogea mbali na Mungu. Hata hapa inawezekana hapa unasikiliza hii video ya lesoni alafu kuna nyingine inasubiri hapo chini ambayo kulingana na mfumo sasa hivi imeshajua kwamba unapendelea nini kuangalia. Ukitoka hapa yani kwenye hii video tayari unaangalia vitu vingine ambavyo huenda hata usiweze kusoma Biblia tena kwa siku kama mbili hivi. Kwa hiyo ni sisi inabidi tuendelee kufanya hizo jitihada za kuendelea kusogea karibu na Mungu, kuendelea kuwa kutafakari, kupata muda zaidi wa kutafakari kuhusu Mungu.
Habari njema ni kwamba ukimwomba Mungu akuonyeshe utukufu wake hataacha kukuonyesha. Kwa hiyo nikusihi tu siku kwa siku muombe Mungu akuonyeshe utukufu wake na picha ya utukufu wake idumu kuwepo katika maisha yako. Tuombe, tutakutana tena kesho katika masaa kama haya tukijifunza ufunuo binafsi wa Mungu. Tuombe. Ndio Mungu, tunakushukuru kwa rehema zako. Tunaomba Baba uendelee kunena nasi katika juma hili kwa Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.